Alikuwa nyumbani kwetu.
Yupo mama alikuwa nyumbani kwenu. Alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Naomi.
Alikuwa anaitwa Naomi.
Ndio.
Njoo wewe, njoo mdada yake. Usikilize. Naomi unamjua?
Alikuwa yaani baba yetu alikuwa kamemuoa.
Huyo mama Naomi alikuchukua akakupeleka wapi?
Mapolini.
Alikupeleka mapolini.
Ndio.
Na ulikuwa unafanya nini mapolini?
Tulikuwa tumewekwa humo.
Mlikuwa mmewekwa wangapi?
Tulikuwa wengi.
Mlikuwa wengi. Nyinyi mlikuwa mnajua hayumo.
Hamna, sisi tulikuwa tunajua hivi.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Unaona wanasema walikuwepo na kanisani kwa anadondoka huyu.
Siku zingine huwa anadondoka.
Ila hamna. Ila kumbe alikuwa hayupo. Mapoli hapo mlikuwa mnakula nini kule mapolini?
Tulikuwa hivyo hivyo tu.
Mlikuwa mmekaa. Na mlikuwa mnafanya kazi gani?
Tulikuwa tumekaa tu.
Mlikuwa mmekaa tu. Na mlikuwa mnavaaje? Walikuwa mmevaaje?
Wenyewe. Walikuwa wamevaa nguo nyeusi.
Walikuja kukuchukulia ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani nimelala.
Ulikuwa umelala?
Ndio.
Walipofika wakafanyaje?
Walipofika wakanichukua.
Walikwambia amka au walikwambiaje?
Walinichukua nilikuwa usingizini.
Ukajikuta umeamkia
Mapolini.
Mapolini. Mlipokuwa mnakaa mapolini umekaa siku ngapi?
Nimekaa siku nyingi sana.
Siku nyingi. Unapapenda mapolini au unapenda huku kwa watu?
Napenda huku.
Kule mapolini?
Hamna huko.
Yule mama alikuchukua alikuwa anakuambia kwa sababu gani anakuchukua?
Alikuwa aniambia.
Alikuwa anakuambia. Hebu watu wote sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Naomi. Nakufunga. Kwa mamlaka ya kimungu. Hautamchukua tena. Huyu mtoto. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu sema amen.
Amen.
Unaona huyu mtoto anakuambia alikuwa amechukuliwa. Huyu alimchukua alikuwa ni nani? Mama wa kambo. Akamchukua mtoto akaondoka naye. Nyie mlikuwa mjui kama ni mchawi? Mlikuwa mnajua. Akamchukua akaondoka naye. Amen. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Na Mungu atakulinda kwa jina la Yesu. Naomba wale watu wenye sehemu za kumi wanataka kumtolea Bwana fungu la kumi, naomba tusogee hapa mbele. Weka tu mkono hivyo hivyo, kuna mamlaka ipo ndani. Yaani leo wanafunguliwa hawa. Wale mtu anataka kumtolea Mungu sehemu yake ya kumi.